Enda ututolee blackboard huko nyuma. Yes. Gentlemen. So we are in July, isn't it? Isongeze yako is something kidogo. Yeah, very good. Aha. Are you comfortable? Uko comfy?
Niko comfy kabisa.
Ama tuanze na slap?
Zile za kwa
Hebu nipe moja. Basi ya Muluya walai. Sasa bahali yake waria ametauliza juu sasa hivi vile kimechacha chacha sasa hiki tuko kivumbi 2022, eh? Tuanze kuongea story ya crypto ama tuongee story ya Wajakoya?
Tuongee Wajakoya alafu kesho tuongee crypto.
The fifth.
Yeah, tuanze the fifth. The fifth.
Yaani Wajakoya ndo anashika kushika kaa home club. Sasa unajua jamaa by the way kum discuss ama kumpeel kama onion. Huyu msee ni kama I don't know, ametuelevate to another level ama kuna kia awareness fulani ameleta. On your own views, sijui kwanza utaanzaje?
Wajakoya amechanua watu bwana.
Aha.
Wajakoya amechanua watu. Ameleta idea ingine noma sana.
Kuruka.
Naona watu wakienda kutajirika bwana.
For real.
Sahii karibu kila kijana anaweza kuwa tajiri bwana. Kama watu wa boda sasa wamekuwa menace to society. Wachana hizi pikipiki zao waende wakapande bangi bwana.
But then speaking of boda, ulikuwa unaniambia the other day experience yako huko Kitale. By the way, watu wa Kitale ni aje? Tuna ubaya. What was your experience in Kitale na boda?
Kitale bana boda, hakuna town service. Hakuna matatu za within the city.
As in,
Inamaanisha boda ni thousands of thousands of boda.
Kitale.
Unaweza imagine kutoka hii line mpaka huko boda watu wanataka kwenda kazi.
Oh, yeah.
Na hiyo kazi iko wapi?
Ile design ya supply na demand, it's like the supply is too much.
It's too much. Boda ni mingi. Boda ni hata kuna kuanga na jam ya boda. So town service ikikosa boda ndio ziko, ai kuna kwa kubaya sana.
So hivi ni kumaanisha kila mtu akiamua kupanda hii marijuana bangi, won't it have also supply itakuwa too high mpaka watu waseme manze this thing ni kama quails. Unakumbuka ile zaga ya quails?
Kitu ya kwanza kuna vitu zinaitwa mogoka na kuna vitu zinaitwa veve. Si kila mtu anapanda.
Ah, yeah, you have a point.
Umeshika?
You have a point.
Kuna mahindi, si kila mtu anapanda mahindi.
Okay.
Lakini when it comes to vitu kama bangi, at least vijana wengi watajipea kazi hapo. Kwa sababu hata mogoka imeajiri watu wengi na si watu wanakula. So ukiangalia kule zinatoka, zimeajiri watu.
Yeah, you're right.
Huko mtaani kuna watu wanakula. Kuna watu wanauza na wakuli. Pia bangi kuna watu wanavuta na wanauza na wavutangi. Ya so itakuja kuajiri watu wengi sana.
Na sijui kwa nini watu wengi wanaangalia hii bangi kwa perspective ya kuvuta tu peke yake. Juu wenyewe unajua bangi honestly, maybe 90% of us tumeijua kwa perspective ya puffing it and the aire aspect of it, the reggae aspect of it. Lakini Wajakoya yeye kusema ati atafanya for industrial and wherever use. Hapo ndio watu wengi unajua kuchange mind, eh? Because kama ulikuwa umejuanga umbwa ni ya kuchunga compound, lakini mtu anasema anakuambia umbwa it has another use, before you adapt to that.
Kuna kitu moja watu wajui uumbaji wa Mungu. Uumbaji wa Mungu ni wa ajabu. Na kila kitu Mungu aliumba, aliumba na purpose yake.
Yeah.
Ile problem kubwa ni watu wengi wamechukua bangi na njia ya kuvuta.
Puffing, yes.
Na ina purpose mingi sana. Kuna vitu kama hemp oil. Kuna vitu kama textiles.
Yeah.
Kuna vitu mingi sana, benefits mingi za bangi.
Yes.
Juzi tuliona testimony ya mama alikuwa na Parkinson. Amepewa hemp oil. Amekuwa mzuri. Hapa Kenya kuna hemp oil pia.
Yep.
Kuna some US company zimeleta hemp oil. Watu wanakunywa na wanasaidika. So tukiangalia hii na angle tofauti, Inaweza kuwa mzuri sana because hemp oil inaweza saidia watu wengi sana in terms of health wise. So ni plant ambayo iko na value mingi sana, iko na medicinal value, iko na industrial value.
Yeah, it's an industry in itself. Yes.
Yani inaweza saidia, hiyo inaweza komboa hii nchi because mtu yoyote hata ule havuti bangi na iko na kashamba mahali, ataenda hata kaa ni kaquarter heka atalima, zitampatia pesa. Ya pili pia ni kwamba vijana wengi wameembrace hii idea. Ni mzuri, ni idea mzuri because mimi nimekuwa nikigrow, nimegrow area, naona area vijana, naona wako kwa mambo ya bangi kidogo, kuna mapeddlers mtaani kule nimegrow.
Mtaani. Na utatuambia kama ushaivuta pia.
Umeshika? Mimi sijaivuta by the way, hata hivi, but ile area nimegrow area ya kila kitu ambayo ni mbaya inafanya crime, kuvuta bangi, kufanya kila kitu, lakini sijaivuta bangi because since I was small nimekuwa na mtu self control.
Ah. Oh, kutagish tagish hivi. Aha. Aha. Wow. Ah.
Siwezi fanya kitu juu nafanya.
Exactly.
Umeshika?
Ah, wazi.
Ya, na hiyo imenisaidia, imeniweka mpaka saa hizi, unaona? Ya, so tukisema mtaani wale watu wamekuwa wanauza bangi, vijana wengi ama watu wamekuza bangi, wengine wanavuta, wengine wavuti, lakini ni kama wamechange life zao. Unasikia mtu alinunua ploti na bangi, mtu alinunua, alijenga, familia yake imegrow na bangi, wengine hata wamesoma na bangi.
As in kuiuza illegally, hii ya kupuff.
Ile ya kupuff, hiyo ni local market. So kama mtu amekuwa anauza na anajenga ghorofa mzima, inamaanisha mtu akipanda itakuwaje?
Eh.
Pia tumekuwa tunaona, sisi wote wa Kenya tunajua saloon car kwa boot imewekwa bangi. Kwa saloon car tu kwa boot unasikia hiyo bangi ni ya 20 million. Kwa hivyo inamaanisha iko na value kubwa sana. Lori inaweza fanya nini? Lori sitabeba billions. Mtu akileta lori mzima, hiyo si inaweza saidia watu wengi sana?
You know, for me, His Excellency Wajakoya akisikia unaongea hivyo anasema atakunyonga. Juu yeye amesema hataki watu wavute hii kitu. Yes, they are smokers, but he doesn't want to major on smoking because walisema sijui hizi kitu ni ziko classified mara ngapi hiyo bangi yenyewe.
Kama mara tatu hivi ama
Sijui sativa. Unakumbuka Ogata kitu aki break down.
Yes. A very sharp man.
It can heal the land. Si kitu ni fertilizer, I don't know what. Kuna ile specific hiyo yenye wanasema ina CB, ni CBD, hemp, ni CBD, ni whatever hiyo oil. Hiyo ndo watai eliminate.
Hata mimi ina support your idea, but not in terms of ile ya kuvuta. In terms of medicinal, one, two, industrial user.
Industrial uses.
Because itatusaidia. Inaweza jenga uchumi. Kama kaeka kamoja, ni nani ana shamba kwao? Hata kama una shamba hapa kwenyu huko, hata kama Nairobi, unaweza chukua gunia utobotobe mashimo na upande hapo na uvune.
Utalease.
Umeshika? So ni kitu watu wakifikira na angle ingine, wacha kuvuta, because hata watu wengi sana, hata watu wametega masikio wamesikia.
Yes.
Kuna matajiri wengi sana na trucks and trucks of lands.
It's true.
Wataenda kwa hii business. Hata wala wavuti wavuti. Ikilegaliziwa, mbona hata mimi nisizunguke hapo nyuma nipande? Umeshika? So hata naimiza watu wa makanisa waichukue na angle lingine, because wasiichukue tu na angle ile ya kuharibu vijana, ati vijana wanavuta. Waichukue na ile angle. Na kuna advantage kubwa sana kwa hiyo angle lingine kuliko ile ya kuvuta. Because kama ita create employment, number one, watu watakuwa na pesa. Vijana watakuwa, hakuna njia ingine tunaweza toa vijana kwa shida. Saa hii hakuna. Hata nani akikalia kiti, iwe Ruto iwe Raila, hakuna kitu, hakuna majiko anaweza fanya.
Yes. By the way, it's true. Practicality.
Umeshika? Hakuna majiko anaweza fanya. Ile kitu anaweza fanya ni kama ni kitu kama hii. Vijana wanaambiwa kama una shamba yako, hata itasaidia, ita decongest city, because mashamba ziko Nairobi, mashamba ziko within town, mashamba ziko nje ya town, ziko maushago mashamba.
Yes. Ah, you have a point. It's true. Maocha huko. Ah. Ah. Ah.
So kila mtu ataona, niko na kashamba.
Niko na kapisi huko. Ah.
Umeshika?
Ah.
Unapata kuna mzee eko na watoto 7, eko na eka 2. Hata waambia yeye bala kwa Nairobi huko mnateseka, kujeni huku mlime hii shamba. Wala lima shamba inapea milioni tatu tatu wanagawana.
It's true. It's true.
Hiyo isi create employment, wanangoja the next season.
Wow.
Unaona?
After ni 4 months to 6.
So inamaanisha nini? Sasa tunafaa kufikiria outside the box.
Kama sahii mimi personally nafikiria hii kitu ikilegaliziwa, mimi ndaingiaje kwa biashara? Si lazima nipande. Umeshika? Lakini naweza tafuta mashini ya kuextract hiyo kama ni raw material ya kutengeneza kitu ingine. Sahii tunafaa kufikiria outside the box. Tutafanyaje at least hii industry grow, mwananchi wa kawaida akuwe na mahali pa kupeleka, because market inakuja kuwa big sana. Tuwezi tosheleza hiyo market. Kama local market imekuanga ni illegal, lakini watu bado
Okay, wanaifanya behind the scenes.
wanafanya, lakini watengeneza pesa.
Yes.
What if kilegaliziwa? So we have to think outside the box. Kama ni county, kila county ifikirie sasa tutanunuaje machines ndio ule mkulima mdogo akilima labda wanafanya wana process.
Wana process sasa locally.
Umeshika? Ule mkulima mdogo akilima kagunia kake kamoja anakimbiza kwa factory, inafanywa kama kahawa na kofi, hata itakuwa big time kuliko kahawa na kofi.
Wow.
Umeshika? Mahindi hizi mahindi watu wanalima lima hapa hivi, eh?
It's true.
Mahindi watu tutakuwa tuna import mahindi because mahindi ni kama ina pesa, imekuwa expensive because of scarceness.
Yeah, it's true. Yes. Kwanza umeona unga wewe, unga saa hii manze.
Unaona unga sahii ni 200 na kitu.
Aki walai. Jo, ah.
So it means watu wataacha kufocus na problem, watafocus na source, watabadilisha akili zao, because wakifocus na source namaanisha mna focus na kule pesa si bei ya vitu.
Natoka.
Unga inaweza fika 300 na watu wanunue comfortably if they have money. Kuna siku mkate ilikuwa shilingi ama shilingi 2, watu wanunua mkate saa hizi hata ikiwa 60 hata 70, si wanakula? So inamaanisha mindset ita change, watu wataacha kufikiria juu ya vitu vile expensive, vile maisha ni expensive, watabadilisha akili zao, watafute vile pesa watapata. Na the easiest way ni kuangalia hii kitu na angle ile ambayo itaweza kusaidia mwananchi.
It's for real. For real, man.
Iko na disadvantage, but ukiangalia na angle poa, iko na more advantages than disadvantage.
The pros and cons. The pros are outweighs the cons.
Yes, unaona sahii ukiangalia, acha tuangalia ka tobacco, sigara, sahii kukutana na yes, exactly, the legal.
Kwanza ni ya wakoloni wetu. Unajua inaitwa British tobacco whatever. Na iko legal, but we know that substance kills. Ni cancer.
Hakuna mtu ajui sigara inaua, lakini sahii angalia sigara ni kama imeisha fashion.
It's for real.
Watu walivuta walivuta, hata siku hizi vijana wa shule wamekuwa wavuti wavuti.
Ah, wasee wavuti
Mimi sikutani na mtu anavuta sigara, lakini sigara inauzwa.
haina pozi. Ah, you are right, sika kitambo.
Hii bangi watu watakuja ni kama kabump tu, itakuja na excitement, watu wavute, eh?
Ma regulations wa realize ala we need tunataka pesa.
Ah, hii ni ufala nafanya. Unaona, so, hata vijana watarealize hivyo. Siku hizi ni ngumu sana upate vijana wanavuta sigara, na mtu anavuta sigara kama ni mzee, labda alianza kitambo, ameshindwa kuacha, amekuwa na addiction, yeah.
It's true. So unajua pia stick moja ni expense na stick moja ni mbao to 10 bob.
Na watu wameacha, wametoka, wameondokea sigara.
Yes. Yeah.
Hii bangi hata kuna watu walianza wakiwa shule na wakawacha, wakaona ina faida.
Peer pressure blah blah blah.
Unaona, zingine ni peer pressure, lakini vijana wakiwa busy, kijana akiwa pale busy kwa shamba analima, akiwa busy anatafuta transport vile atapeleka bangi zake kwa soko, huyo kijana atakuwa busy, hata atakuwa na time ya kuvuta, because 80% ya vijana ni peer pressure.
For real, yes.
Unaona, hiyo ni influence. Unaona, na pia stress. Wengine wanafikiria ni inatolea stress, ma depression, lakini mtu akiwa na pesa, nakwambia vitu zinaweza kuwa mzuri sana.
Ma depression hivi.
Mimi nashangaa sana, kuna tracts of land zimelimwa mahindi na unga inafika 200.
Kwanza ile project yako ya Golana, ilikuwa ile Golana?
Unaona, sijui inaitwa Golana, Kulana ama Kulana Golana, sijui iko wapi, sijui ni North Eastern.
Ulisikia pesa yenye walispend kwanza, pesa tu yenye walispend hapo, alafu return. It's like a mediocre government.
Haina impact.
But it could make sense.
That is wastage. That is wastage.
Haiku make sense. For real.
100% wastage.
But that project was ni ukalulu tu.
Hiyo ni kalulu kabisa. Hata ile wangelima muguka juu muguka si legal ama veve.
Na walaji wako nje wengi, ready market.
Yeah, tayari ready market iko. Hiyo mahindi yote ingechapwa muguka ama veve, wala wanakula wakulangi.
By the way, it did not give us any profit.
Mimi sijai kula, lakini sijai kula, lakini naona watu wanaendelea, familia, kuna watu wanasoma hizo.
So it's like those billions went to waste.
That is wastage, total wastage, 100% wastage.
You know, yeah, that's why Wajakoya I think ndio ni season yake sahi. Juu mse ni kama anasema, guys, we are playing nini cat and mouse game.
Hebu tukue serious with as a nation of where we are going.
Unajua Wajakoya na idea. Hii idea, either Ruto ama Raila. I'm not in sipendi politics, but either of them, ule mtu atachukua hii kiti, you have to consider this.
By the si small issue.
Hakuna njia ingine. You must consider this. This is big thing.
For real.
Umeshika? Itasaidia watu. Tutakuwa tunaleta watu kutoka Uganda na Tanzania na other East African countries watufanyie job. Tutakuwa tunapatia watu nini? Work permit.
So if we have adapted sooner,
Yes. Because nani atakuwa anaoshea watu gari?
are you seeing everyone becoming wealthy?
This country will be wealthy. When the country is wealthy, mwananchi akiwa wealthy, kila kitu iko sawa. Kuna country Canada ni legal.
Enyewe, basing on what we've seen in Canada, nimestoka by the kitu imechange ya GDP.
Canada ni legal. Do research. Yes, Canada ni legal.
Hata unakumbuka ile Colorado walipata 1.2 billion na ni county itwa estate ama county, 1.2 billion as a state, na hii tu ni ya recreation, hiyo ya kusema tu ya kujisikizia polepole.
Yes, Colorado. Yes.
That's a lot of money, bana.
You can imagine, eh? Let's say for example, every county. Najua every county inaweza pata ka space ka 10,000 acres. Mahali tu. Eh? Hata hii Nairobi tu watu wanaweza pata ka space. Hata kasi mahali pamoja, hata kama mahali pamoja kwa government nini land, wanaweza panda eka 2 hapa, wapande hivi every county. Hiyo inaweza tegemeza county ikiwa peke yake. Tax itarudishwa chini because government inaingiza pesa.
For yeah, yes, true.
This is big business. Kila county government ikiwa iko na space wapande for export purpose. Tunaweza tengeneza raw material to export raw material. Tunaweza tengeneza finished product na tuuze nje. Unaona?
So by the way, umeleta point mzuri. Wajakoya na afaa tufunze ile uzalendo ya we don't have to take it outside. This thing just locally iko na solution. Unaona kama the seed aspect, nilishangaa protein ya hii hemp imeshinda hii plant tunaitanga aje, hii tupikanga naye chai.
Yes.
It has a very high content of protein, minerals, ni healing in itself, ni cereals.
That is true.
So this thing kumbe ni industry yenye we can say wasee wenye wanaconcentratea kuplant seed. Seed ni food, ni feed ya poultry, pigs. I'm just excited by what Wajakoya has just brought.
It can become animal feed. Inaweza enda inasiagwa ng'ombe kwa chakula ya kuku, chakula ya nguruwe. Hiyo pia ni njia ingine.
Fertilizer pia usisahau.
The best fertilizer.
Na umeona vile fertilizer imekuwa kizungumkuti.
The best fertilizer. Kama kuna kitu inafanya chakula agriculture iwe expensive ni vitu kama fertilizer.
Aha, cost hizo, yeah.
Hiyo cost iko juu. Believe me you, everything will come down. Kila kitu itakuja chini, vitu zote zitakuwa cheap, watu watakuwa na employment, kutakuwa
Kwanza textile cotton ina supplement cotton na kukata kwanza kukata miti mzae.
exactly. Ukiangalia kitu kama cotton, vitu kama cotton, pyrethrum, vitu mingi hapa Kenya industry zilikufa.
Zilikufa for yeah.
Ukiangalia kama hizi kampani za textile zote zilikufa. Umeshika? Sababu ya nini? Kitu kidogo sana. Tunaweza fufua hii industry na tukamap. Watu wanaweza fanya research. Kenyans, they are good in research.
Yeah, guys are smart.
They are the best. Sasa najua kuna wale wamefanya research. Hata wengine washajua ni machine gani inaweza tumika. Kama sasa tumefanya research kidogo.
Yeah.
Sasa hii ni kufikiria hii kitu kulegaliziwa. Utaleta mashine gani? Utadili na mambo ya textile ama utadili mambo ya hemp oil ama ni medicinal? Ni gani utadili nayo? Government nafaa kuwa inafikiria sasa hivyo. Waweke watu wanaitangwa ka committee kadogo. Government lazima ya appoint committee iangalie advantages.
Ya hii kitu kwanza. Hata ma regulation, hata kama watafanya peke yao.
Unaona? Because si ngumu kukaa chini na kupanga regulations. Ukipatikana ukivuta, ukipatikana ukifanya hivyo, kama kuna wale wanavuta, kuna mahali pa kuvuta kama sigara, wanaenda wavutie.
Wewe unawekwa ndani, recreations
Isikuwe kijana anajivuta anaingia chini ya kitanda.
kwa barabara watuvutie hapa.
Mwingine anavuta chini ya blanketi bwana.
Regulation.
Wengine wanakuwa wazimu sababu mtu anajifunika blanketi mama yake asisikie.
Ogat by the way aliaddress, alisema, Ogat alikuwa akisema kila kitu in life you have to take it in moderation.
Yes. That is true.
Hata hiyo asali, hata ikue miwa, you have to take it in moderation because uki overuse una abuse kitu yenye God will create. And that one is, I think anyone in Kenya mwenye ako from age 18 and above ni mtu mzima na what they do with their life wanafaa kuwa responsible with what they are doing.
That is true.
You don't have to be forced to nini kuambiwa kama kondoo.
Unajua kitu once imelegaliziwa, nini inafanyika? Kuna kuwa na regulations. Sawa sawa. Wale wanatengeneza, of course kutakuwa na watu wanavuta. Watu wataacha kuvuta sababu ya nini?
Curiosity ikosaje?
Umeelewa? Kuna watu watakuwa wanavuta, lakini pia once imelegaliziwa inamaanisha pia watataka kuangalia ni kiasi gani mtu anaweza vuta. Kuna Kenya Bureau of Standard.
Waangalie kiasi.
Wale watu wanatengeneza finished product ya kuvuta, inaangaliwa content yake HTC
Oh, by the way ni kweli. HTC content. Hii ni ya wenda wazimu.
isipite kiwango.
Yeah. Just like the ordinary liquor.
Umeshika? Government can do that. They can regulate. Na wa quality control. Lazima utengeneze iko hivi. Umeshika? Kama vile pombe. Kuna watu wanajificha watengeneza chang'aa.
0.7%, 7%.
Wengine wanapotea macho sababu chang'aa si illegal, na kuna watu wanasomesha watoto na hiyo. So kuna vitu zingine zinafaa ziangaliwe na njia tofauti. Hii bangi, sababu kuna wale wanavutanga wamejificha. Vijana anaingia kwa room, anajificha, anaingia chini ya blanketi, anavuta.
Puff, puff, puff.
Anavuta, kijana kani kama ameshikwa na wazimu. Kwa nini tusifikirie vile hii kitu itaregulatiwa? Number one. Two, quality. Kuwe na quality control. Ule mtu anatengeneza finished product hapa, anapeleka Kenya Bureau of Standard, anaangalia content. Hii content ni aina gani? Hii content imefika wapi? Ndio mtu akivuta, anavuta akijua haitamuaffect, lakini atasikia vile usikia. So kuna njia mingi sana za kufanya hizi vitu, kuna njia mingi, lakini advantages ni mingi sana kuliko disadvantage.
Manze hata nimeona manze research yenye inafanywa manze ni kali. Huyu msee wa electric cars anaitwa Elon Musk. Unajua hizi electric battery charges. Wanasema sasa hivi they want to venture into hemp. Ati hemp ina hold more electricity. As in ni kazuri sana ako ka hemp. Yani manze I'm like qualities ya hii kitu bado yani it's like a awareness ya hii kitu dunia mzima. It's like we are entering to ni kama savior ya recession. So unajua sasa hii manze vile watu wanapitia, hata I don't need to tell you. Hii recession vile watu wanapitia, it's like God ana leta kia awareness ingine. That's why I don't know what you'll say about men of God in Kenya and what's your opinion about this touchy subject? I know imekuwa ni kitu sensitive.
Kitu ya kwanza, most men of God, they don't do research. Wako locked. Wako locked. They don't think outside the box. Wako locked na mambo ya scriptures. Sometimes it's good to think outside the box. Unaona? Wafikirie in terms of industrial itasaidiaje wananchi. Sababu mahali tunaelekea watu wana lose hope, vijana wana lose hope.
Ay, sana. And it's getting worse and worse.
Umeshika? So wanafaa wakae chini kama makanisa wafikirie hii kitu kilegaliziwa kutakuwaje. Unaona? Tunajua kuna watu wa kanisa wabaya wengine na wengine wazuri. Kuna watu kazi yao ni kuomba pesa, kuomba pesa kila saa ukifungua TV hivi hivi watu wanaomba pesa.
Yeah. Good pastors and fake pastors.
Umeshika? Kuna fake pastors.
Yeah.
Umeshika? So hao fake pastors kuna vitu wanafanya ambazo ni funny sana. Wanaomba watu pesa, ndio wanavuta wasichana kila mahali, unajua? So wao wako laini ya mbele kusema Wajakoya na kichwa mbaya. Hawafikirii kile wanafanya ni dhambi, wanaona hii ya Wajakoya ndio dhambi. Mungu wako wa mjinga akiumba hizi mimea, kila kitu iko na purpose yake.
Lakini I think ni kama parent, unajua preacher ni kama parent, anajaribu kuwa defensive. Unajua Wajakoya baadaye, kitu ya kwanza, this guy is radical. Mi nitanyonga. Ha? Yani is radical, ni msee radical mwenye ameileta in a way yenye si vile tulikuwa tunadhania. That's why unaona wase wanasema hapana, huyu msee atafanya kila mvulana na wasichana wetu watuvutie bangi kwa barabara.
Wajakoya is a politician and a very educated man at the same time. Umeshika? So he knows what he's saying is true.
Ni fact, eh?
But the way anaisema Anaisema in a radical way.
Hauwezi kaipenda.
He's not a radical man. Believe me you, that guy is not a radical man. Umeshika? Ukisoma ukienda ukisoma background yake kidogo, si radical, but the only way ambaye anaweza attract watu wengi, especially my youth, ni in a radical way.
Ni through his style.
That's a style. He's a politician. He's a politician. Lazima tu understand he's a politician.
Ah, hii ni strategy yake.
Lazima aiseme.
By the way,
Umeshika? So mimi naona hiyo njia ametumia imeattract attention. Otherwise angeenda official hata amevaa suti, sijui anasema amesimama hivi, hata tungejua.
especially youth man, my youth man wengi. By the way, atienda kwa ni kweli.
Umeshika?
Yeah.
Mimi hiyo ni idea nimepata.
Yes.
Ni idea kubwa sana. I'm a businessman.
Nataka kwanza uniambie wewe Wajakoya, umse amekuwa around. Mimi ndo nimchukulie serious. The first thing ilifanya nika trigger ni Twitter na kitu inaitwa trending topics. That was like 3 months ago. Ndo nikaanza ku find out my YouTube zake, nikakuta kumse ako na content kuruka. Because at first niliona ki ad ati kuna president atasimama na manifesto yake ni ya bangi, so I brushed it off. Lakini Twitter ndio imechangia zaidi, nikaanza ku wewe sijui ulikuwa awayaje umsesa ama ni media ama nini?
Kitu ya kwanza mi nilisikia Wajakoya some years ago, not ya kisiasa, lakini saa hii ndio nimejua wewe who is Wajakoya.
Oh.
Wajakoya ni mtu wako anajulikana.
For real kabisa.
Umeshika? Wakenya hata sahii watoto wanajua Wajakoya sahii, hadi wanaimba wimbo za Wajakoya. Kwa sababu ya nini?
The fifth.
Unaona, wanaimba wimbo za Wajakoya because ametrend. Sahii kila mtu anajua who is Wajakoya.
Sana sana sana. Yeah.
Wajakoya hakuna mtu alikuwa anamjua. Unaona?
Unajua hata anasema ati interview yake ya kwanza akienda Citizen walisema yeye ni joker na wakaiscrap. Nafikiri hizi mamedia za na hizi za sijui ni kina Ghetto Radio, Maredio Ndogo ndo unajua kuna maaudience wake. Alienda akigain popularity hivi kwa ground, ndio tena wakaanza kumuita officially. Na akasema mimi sikuwapatia pesa, si mmeniita tena.
Yes.
Si mara ya kwanza mlichukua as a joke. Si hata nyi kwa Twitter unaona anaambia, "You guys, why are you taking some of my ideas? Si mlisema mimi ni mwenda wazimu?" So you see, we all took him as a passing, yani kitu tu passing.
Wajakoya ako na idea. If only government wanaweza come up na njia ile wanaweza msikiliza.
Hii concept by the way ni nzuri.
Ule president achukua hii nchi, tujui ni nani, Mungu ndio anajua. Ule anachukua hii nchi, wasikize Wajakoya. Wamwambie, hebu tuambie hii bangi. Wampe hata committee ya kuresearch.
Testing.
Wafacilitate research yake. Wa come up na a written document ya vile hii kitu itaimplementiwa. Believe me you, hiyo ndio njia itakuwa rahisi sana ya kusaidia Wakenya. Hata wewe hujaivuta bangi ama hujaipanda bangi, sasa utafikiria kale kaeka kamoja kako pale home.
Kuna channel kumbe.
Siniende ni kuna kajia, siniende nipande kagunia kamoja. Umeelewa?
Gunia nje.
Kagunia kamoja at least upate pesa kiasi. Sisi wote tunajua bangi iko na pesa.
Me I never knew kulingana to what I'm finding. Unajua hata ukiangalia sasa Google search ya Wakenya wengi ni marijuana benefits, Wajakoya marijuana.
That is
So unaona Google searches ni findings.
true.
Hii kitu imesurpass fisheries. Imesurpass mining. Imesurpass wheat industry. Hii kitu imesurpass so many industries that have been there, including cryptocurrency, by the way.
Yes.
Na countries wenye walikuwa wakoloni wetu and countries we call first world, sasa ndo wameirukia. Angalia Israel. You know Israel is a good example.
True.
Unakuta patient tumemchangia kwa church, kuenda huko kwa hiyo cancer, marijuana bangi is what has healed this brother or sister.
That is true.
So this is a topic yenye hatuwezi brush off sahi tuseme, ah, hii kitu tuache, turudi tu to our old ways of doing things, because you can't keep on growing maize and expect those millions.
True.
If it works the way this brother is saying, unajua kuna ile design ya kusema as a country si tufanye tu ikuwe tulijaribu ikafail, instead of just
Ni kweli kujaribu. That's why government wana need to move very fast because other East African countries wamesikia hii maneno.
yeah, kila mtu awe masikio naona, hata Nigeria naona kwa Twitter.
Umeelewa? Hata wacha the rest of Africa, East African countries wamesikia.
The heads of taste pia wako chonjo.
Museveni amesikia.
Na Rwanda kumbuka pia wanaiplant.
Umeshika? Umeshika? Watu wengine wamesikia. So watasema kama hii kitu inaongelewa hivi Kenya, Wajakoya amefungua watu akili.
Na Ogot, by the way, unajua Ogot huyu minister wake mwenye amesema atamweka minister ni msee mwenye aliadvise Museveni apande kule Uganda.
Wacha tukae chini.
And Ogat is our son here in Kenya.
You can imagine.
Na Ogat anasema akipeleke kitu through the Senate, unajua na kitu kinamdisappoint ni nini? Ati akitoa benefits zao zote vile ina heal over 600 diseases, ati swali yenye alikuwa anamuuliza ati, "Do you smoke it?" Akasema we are bending too low with mediocre thinking, kufikiria tu hii kitu tu ni smoking. Na yeye analeta kitu yenye ni mtu amefanya, huyu is a researcher. So ukiona Museveni anasikiza our son na hii concept na anaanza kupanda, it's high time we should have leaders who are leaders who are seeing where the future is going. The money we are carrying in our pocket ni hemp.
That is true.
Oil, hii kitu ina disrupt oil na inafanya everything in a country watu wanakuwa in surplus.
True.
Like you were saying, tutapata watu wa kufyeka wapi, tutapata wapi mauochi ama tutapata wapi mawase wa boda. You see, when a country to me inafika to a level ya kama Singapore, we now think of other greater things of doing because tulikuwa below hii level. Now this thing imetupeleka life beyond the average.
Poverty level.
Now you have to be entrepreneurial. Like which president does not want his people to be entrepreneurial unless akona agenda ingine yenye si ya mwananchi.
That is true. That is true kabisa. Government lazima waangalie hii kitu kabisa. Lazima waangalie. Unaona, let's say for example, unapata kama shule, college ama hizi university zetu wameenda wamelima mahindi, wana tracts of lands, wamelima mahindi. Kwenda college ama university, it's very expensive.
Education mpaka madeni yenye unatoka nayo huko,
Education is very expensive in this country. Education inafaa ikuwe kitu cheap sana.
accessibility.
Education inafaa ikuwe, kuna watoto hata wanashindwa kwenda shule, mmoja anaamua haendi shule because wazazi wameshindwa kulipa school fees.
And then after that unajua tu unaambiwa kuna job yenye job hakuna.
Yes. So what if hiyo college inaweza kuwa na some acres inapanda vile wanapanda mahindi, because kama ukiangalia Kenyatta University wako na tracts of lands, umeshika, inaweza saidia kureduce tuition fee because hiyo pesa wanakusanya kutokana kwa bangi.
Hiyo hemp, bangi.
Tena they can even come with factory. They have assets.
Alafu research pia kumbuka.
This university, they have assets. They can do good research. They can come up with the factories. Wanaweza fanya kila kitu. Wako capable.
Application yake to another level.
Hata finance. Hizi university zetu ziko na millions and millions of shillings, zinaingiza pesa mingi. So they can do that. They can do research. They can come up with factories. Wanaweza wakapanda. Yani hakuna kitu iwezekani. Umeshika? But ile kitu ya muhimu ni hii, vile itaregulatiwa. Regulation kama itapitishwa, iregulatiwe. Ikisharegulatiwa itakuwa rahisi sana. Unaona? Alafu pia kitu moja najua, si ati ni watu wote watapanda bangi. Mimi narudia, si watu wote watapanda bangi, sababu kuna wengine, kila mtu ako na field yake, kila mtu ako na ile kitu anataka, lakini most young people, they will plant because iko na pesa. Sitakuwa tumeeliminate poverty kwa vijana.
Sasa wewe, on your own opinion, if this thing, let's say, imeanza na tuko sasa beginners of this industry, as in all of us in the country tumeingia kwa hii awareness, and I know kitu ni field kubwa ambaye we can't do everything.
Yes.
You can't be a processor, you can't be a farmer, you can't be, or maybe some people have that muscle. You as an individual, where do you think you can fit?
Hey. I think processing.
Process. Mi naweza penda kuwa educator na evangelist.
Processing because okay, ni sawa, unajua kuna wakulima wadogo. Hata tunajua kuna wakulima wadogo wa mahindi. Umeshika? Na ikilegaliziwa kuna big fish. Kuna mtu anaweka kama moja industry kubwa sana. Eh?
Yeah.
Ataenda tu achukue machines zile zimetoshana sijui kiasi gani, akuwe na process export quality. Huyu mkulima mdogo ataweza kufikishia ule?
Small scale ganja farmer, bangi farmer.
Ataweza tu na gunia mbili hapa, anapeleka kwa ile factory gunia mbili labda iko Nairobi, ataweza. Umeshika? But kama Kwa county level kutakuwa na private ama county government iko na hizo factory, hata kama sio kubwa, lakini iko na factory, watu wanapeleka hapo, inaweza kuwa mzuri. So me, my thinking is naweza kosa kupanda, umeshika? Lakini naweza fikiria vile naweza process hizi. Kama nitachukua hemp oil, nitashika hemp oil. Mwingine atafikiria juu ya textile, mwingine atafikiria for raw material medicinal. Hii ni field moja kubwa sana, ni kubwa sana. So kila mtu atashika mahali anaona mahali anaweza, umeelewa? Lakini most guys wataplant.
Planters, farmers, farmers.
Kutakuwa na wakulima wadogo wadogo wengi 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 sana. So ni kitu tafika mashinani. So tuangalie kama mahali kama Eldoret, Kitale, mahali kama Malindi, within that hizo counties kunaweza kuwa na factories mahali mtu atakuwa na kilo 5 anaweza peleka alipo cash, itaempower watu. So mimi hivyo ndo ningeona hii industry ni mzuri, hiyo idea ni mzuri.
Mi ningependa pia hiyo field yake ya seed. Kama hii seed ni chakula vile inasemekana hivyo, that is first thing kwanza ina fight stories za malnutrition na hunger, people dying of hunger, because it's shameful. A plant which can grow in 4 or 5 months inatoa chakula yenye ina sustain wasee na inatoa pia oil yenye ina heal your body. That one in itself already, hata uache kuongea textile na vitu mingi, that one itself, you see, food is what you need on a daily basis.
Let me surprise you. Do you know bhang can grow anywhere?
Hata kwa desert.
Bangi inaweza grow mahali popote.
Oh, by the way,
Bangi si kitu, unajua bangi si kitu ati wadudu
ndio wanasema hahitaji pesticide.
si ati ni wadudu watu wanakuja kula ati ni inaweza grow. Unaona huko watu wanakufa na njaa, by the way.
Sana. Kwanza mazee ni shameful, shameful sana.
Unaona kule ma North Eastern unasikia watu wanakufa na njaa. Watu wanakufa na njaa, watu wanakufa na njaa. Kwani watu wanakufa na njaa?
So unajua umetegea pastoralism, alafu nakuta
The reason as to why people die with hunger, especially those side, akili yao yote iko kwa livestock.
one thing.
Umeshika? Na unasikia mtu ako na ng'ombe 1000 na vijana within that area, eh? Na kaunti jirani hawana kitu ya kukula.
Kweli.
Hapo ndio kunatokea cattle rustlers. Because hizi ng'ombe wanachukua, wanaenda wanaiba, wanauana, wanaenda wanauza. Huko wataanza kupanda. Wakianza kupanda, pesa zitakuwa kwa mfuko zao. And then watu wa huko watrainiwe. We need education.
Sana. Hii awareness, by the way.
Watu awareness. Waache kuset akili yao kwa livestock. Waanze kuset akili yao kwa other things. Kama hiyo. Wako na tracts of lands in thousands and thousands. Lakini wanafikiria tu livestock. Watu waanze kuthink outside the box, at least waanze kupanda kitu kama huko. Kama italegaliziwa, that is, hatujasema ati ni kitu tunaanza ama ni kitu only after imelegaliziwa. Waeducatiwe, kukuwe na watu wale wanaenda kutrain watu. Kuna companies kubwa sana ambao wanauzanga seeds za agriculture. Wanauza seeds, si ndio? Hao wanauza seeds, hao ndio watauza hizo seeds. The same people waende wapeane education ama wafacilitate hiyo information ifikie watu.
Quality.
Unaona? So itasaidia watu sana. Itasaidia watu wengi sana. So hawa watu wachange mind zao, tuingie sasa kwa level ingine ya biashara.
So tukikuja kwa conclusion, let's assume we have leaders wenye wako na closed mindedness, because Wajakoya pia alituambia na anasema hii kitu ndo kinaendelea. Kenyans hatuna shortage of brains, lakini ati zile bodies ambazo mtu ambaye tulimpatia kura yetu ama power ashikilie ofisi fulani, wao huitwa behind the scenes, wanapatiwa pesa zenye alisema zingine watu wanaenda wanaficha huko ni Netherlands ama wapi, to those overseas countries, mabilioni ya pesa so that wasipitishe mswada fulani, na wanaambiwa mkipitiza hii tutavuta watu fulani.
Ma offshores.
Wajakoya akasema that's why this guy is radical. Watu wote ataenda atoe hizo takataka. We need to be human beings with dignity without being told by wakoloni kile cha kufanya. But now let us assume Whoever takes power wakatae and then maybe our neighboring countries wachukue. What do you think? Do you think we are going to regret for not taking this path?
That is true. If we don't take this opportunity now, we'll regret later. Mahali Kenya inaelekea sahi, believe me you, no one, no president, either Baba ama Ruto, anaweza komboa Kenya. It will take years kulainisha, kustreamline vitu. It will take years, labda hata 20 years, 30 years kustreamline vitu. Vitu kama infrastructure, hizo ni vitu zinaweza fanywa kama barabara na nini na nini, lakini employment, nini ita streamline employment? Because all our industry zimekufa, na kuzirevive, utarevive aje industry?
By the way. Free promises hazitoshi.
Umeshika? Unaona, utarevive aje industry? Ni ngumu sana urevive industry, ni ngumu sana. We have to think now, employment kwa vijana itatoka wapi? Si kupea vijana slasher wakakate nyasi, ati wakalime, wanakalime. Umeshika? Hiyo si employment. Ukiangalia vijana wanafyeka nyasi ni vijana wale wako mtaani idle. Na hata ukienda mahali wanafyeka nyasi na ni mitaro, wanashindanga wamekaa the whole day, hakuna kitu wanafanya. Hiyo si empowerment. Umeshika? Ni empowerment ni hawa vijana waanze kupanda kitu kama bangi, kitu inaingiza pesa mara moja, like million. Unaona, mara ya kwanza
Taxation watu walipe. Nobody has a problem paying tax.
kila mtu nakwambia kila mahali pata benefit in terms of taxation, revenue.
Revenue, aha. Yes.
Hata kijana yuko mtaani atakuwa analipa tax because we can come up with a system ile ya ukipeleka banki yako kwa factory, you are paid through the bank.
GDP kugrow.
They'll be able to track huyu mtu ameingiza pesa ngapi, amelipa tax ya pesa ngapi, unajua. So in terms of government itasaidia watu, na hakuna kitu mzuri kama wewe kama mwananchi unatengeneza pesa, at the same government inatengeneza pesa. Hatutakuwa tunakopa zile pesa extraordinary na zikikopa huko nje, na hizo pesa ndio kunakuja kunaingia ndani yake wale watu corrupt.
Wow.
Umeshika? Watu corrupt wanaingililia hapo kwa zile pesa zinakuja, sababu ni za kukopa.
Yes.
Umeshika? Unajua pesa za kukopa ni tamu sana.
Kopa, by the way, ni tamu, alafu unaachia wengine deni.
Pesa za kukopa huwa tamu sana. Unaweza kupata wewe pesa ustukie 30% ilienda hivi hivi, haujui kule ilienda.
Kukopa ni rahisi, kulipa?
Umeshika? So hiyo ni kawaida, pesa za kukopa zinakuanga tamu na ni rahisi sana watu kumisuse pesa za kukopa. Mtu anasikianga ni kama pesa za bure na si pesa za bure. So kitu ya kwanza ni government ifikirie hizi madeni tutamalizaje in the next 2 years, tukuwa hatuna deni ya mtu. Hiyo ni one.
As in we are free of debt kwanza.
Kwanza deni, hatuna deni.
Yes.
Ya pili ni kufikiria vile vijana watakuwa na employment, because mostly, let me believe me you, vijana ndio wataplanti na parents
Yes, that the majority of the
wanajua vijana wao.
blessing ya nakupatia ni kukupatia ushake.
Atakupea tu shamba, anasema wewe panda hapa jiendeleze.
Jiendeleze sasa.
Umeshika? Because ile fear hiko kwa youngsters ni wataenda wapi, what next after this?
But I've graduated, I have my degrees.
Umeshika?
Nime end up to Mogox.
Na hakuna kazi.
Aha.
Kuna vijana wamekaa wanakanga chini mtaani, ikifika weekend, hata wengine daily, juona kitu ya kufanya, akiwa na 50 bob amekula mogoka.
And na si ati pia ni lazy.
Si lazy.
Waona hiyo empowerment yenye wamepatiwa or that space, level playing field.
Yeah. Kenyans are not lazy. Enda nje, toka nje ya country, uone vile Kenya wana hustle. Hapa ndani within the country, angalia vile watu wana hustle. Watu wanamkanga saa 9, wengine wanaenda kazi.
Bidii ya mchwa.
Unaona watu wana hustle, unajua. So ile kitu iko ni tufikirie juu ya hii kitu. Hii kitu hii tuifikirie in a different angle. Mi nahimiza watu wa kanisa wasikilize, waingie kwa mtandao.
Or they call experts kama Ogat huyo awaelezee kwa upana na marefu ya.
Umeshika? Umeshika? Kukuwa na kongamano ya viongozi wa kanisa, Experts wakuja wawaelezee.
Yeah. Hata kama yes,
Siku hizi kuna internet, huwezi ficha kitu.
you can't.
Hata hao viongozi wa kanisa wanaweza ingia wafanye research.
You simply Google it.
They can do research on their own pia. Umeelewa? Wasifikirie tu bangi in a negative way. Unaona?
Yeah.
So tunaona wana mispoint. Wana mispoint kwa sababu ya wanafikiria juu ya kuvuta.
Oh, I was just to give it a description.
Unaona? So watu wa kanisa tunahimiza wafikirie outside the box, wafikirie hii kitu itatusaidiaje in terms of economy, employment, yani economy yetu itagrow kiasi gani, because other countries, other East African countries, wa masikio yao imeweka hivi, na kama umeweka hivyo masikio yao inamaanisha kuna mtu atachukua hiyo idea na hiyo country economically itagrow.
Job employments. But there'll be a giant, there'll be a force to reckon with.
Kuna countries zinapanda cocaine. Cocaine ya medicinal.
Oh, it has also medicinal use.
Yes.
Ah, yeah.
Cocaine iko na medicinal use.
Kuinduce nini pain nini nini.
Yes. Yes. Kuna wakulima, kuna huko Macolombia, those countries, kuna watu wanapanda cocaine.
Okay.
Umeshika? Lakini kuna regulations. Haufai upande cocaine udistribute
Black market, eh?
kwa black market. Unafaa iende for medicinal use. Unaona? It's the same thing.
I never knew cocaine is a plant bana. Unajua si kama movie tu tunaona kwa a white powder.
Yeah. Everything comes from cocaine. No, everything comes from plant.
Oh.
Mungu ni wa ajabu.
Enye God
Mungu ni wa ajabu nakwambia.
sana sana.
Kila kitu iko na purpose yake kwa hii dunia. Kila kitu. Nani alijua mogoka ukuliwa? Unajua mimi niligrow nikijua veve ndio inakuliwa. Along the way nasikia kuna tumatawi twingine, eh?
An invention called Mogoka. Inashikisha.
Kuna tumatawi twingine tunaweka kwa carrier bag. Tunakulwa, mtu anakula hivi matawi. Umeshika? Haikuwa. Ni mtu aligundua, oh, kumbe kuna kitu inaitwa mogoka. Umeshika? So everything iko na purpose yake. Kitu yote Mungu ameumba. Any plant tuangalie. Si hata nyasi inakuliwa na ng'ombe. Nyasi unaweka kwa boma unafurahia ukiwa hapo. Yaani kila kitu kuna purpose yake. So tuangalie purpose ya hii ni nini? Hao watu wa kanisa wajiulize, Mungu aliumba hii bangi ya nini?
But kama ni mbaya hangeiumba.
Unaona? Kama Mungu anajua bangi ni mbaya, hangeiumba.
Hangeiweka huko. Ina sababu yake.
Ina sababu yake. Turudi tuangalie sasa kutoka hapo, hii bangi ambao Mungu alileta kwa hii dunia ilikuwa na purpose gani?
Itatu benefit aje.
Unaona? So tukiangalia na hiyo angle, especially watu wa kanisa wakuja wakifanya research wakiangalia, watapata jibu. Lakini wasisimame tu waseme wa bangi ni mbaya, Wajakoya ameruka kichwa nini.
Chwa, nini negative aspects zake.
Tuangalie na njia ingine tofauti, na tukiangalia hivyo, believe me you, vitu zitakuwa ziko sawa, mambo itabadilika. Wale watu wanataka kuleta machines, tutatafuta machines, tutatengeneza raw material, wengine watatengeneza finished product, tupeleke Kenya Bureau of Standard, zile zinapitishwa zipitishwe, kama ni ku export wala ku export. Ni yani ni field kubwa sana, hata tujui tutaanzia wapi.
Ni kubwa, ni kubwa, ni wide, ni so wide. Ni so wide juu cause after every year lazima tukue tuna inaenda ikikuwa nini into different fragments.
You know,
Juu but in what you are saying, unajua Wajakoya to me is like a messenger sahi.
is
Na nakumbuka wanasema in Africa, baadhi ya countries zenye ziliomoka zikapata freedom ni kinanga Kwame Nkrumah wa Ghana. Kwame Nkrumah alisema hivi, yes, Ghana is liberated from colonizers, but Ghana is not free until the rest of Africa is free.
True.
Ubuda alikuwa visionary sana.
That is true.
Ageri economically ndio on their feet hawako mbaya sana. Sisema Ghana wako mbaya sana. Lakini he was saying he's looking for a day of United States of Africa. That's why you see right now vile hata tunaona tumeshikana na Congo, it's not just us Kenya fighting poverty and coming out of struggles. We have to get the bigger picture. Juu Wajakoya even though ako insulting kwa Chinese, anasema hawa watu hawa shenzi, Vile wanatucolonize na sahii level wenye wamefika, maybe hata wamechukua ports zetu. You get what I'm saying? Na in as much as we are getting liberated, we have to reach out to our brothers and sisters because Africa as a block, we have something to say.
We have resources.
And you know, you and I, we have kids and these kids are growing. Na kama unakumbuka the late President Moi alikuwa na mazuri na mabaya. Wanasema Moi alikuwa alete fiber cable Kenya, lakini we got 10 years late ambaye India wakatu overtake. Sasa unasikiaga kila kitu ya Wahindi IT au ndo wanafanya.
Number one.
We had the same opportunity to kama sahii ya marijuana, but I don't know either Moi had wrong advisors or what. Wakakataa ku and me, I'm part of the people tuko privilege in our generation tumeona fiber cable ikiingia from the days of coming out of kinanga 3G and whatever. And right now you can see this is the internet we are using to pass our ideas and whatever. And those countries who are not embracing these things, truly they have themselves to blame, because this is an open door. Na penye inaelekea, if we do it vizuri, I'm sure we're going to have a very prosperous United States of Africa, because it's not just about us.
That is true.
I believe Mungu ametuweka hapa na reason ya kukua the Joshuas.
Kenya, we have big minds.
Yep, we do.
We have big minds kabisa. Ni vile opportunity ya ku air out inakuanga ngumu. Umeshika? Tuko na media yetu is very expensive. Wewe kutoka hapo kwenda kuadvertise kitu yako kwa media it's very expensive. Ku air out zile ideas tuko nazo inakuanga ni very expensive.
Point of view yako.
Print media, tukiangalia mambo ya ma TV na nini inakuanga ngumu sana.
Magazeti, yes.
Umeshika? Yeah, so advertisement platform ama information channel zetu zinakuanga ziko ni ngumu kidogo. Zinakuanga si kama Uganda. Uganda ukiona 5,000 umechapa kashow kako ka information kako umepeana.
I see, okay.
Umepeana ukiona 30,000 unaweza pewa airtime for one month. Umeshika?
Ah, okay.
So information kwetu kupass, ingawaje technology tuko mbele sana. So tumekuwa tuna rely sana na social media. Sasa hivi vijana wanakuwa na social media.
Ndio savior, yeah.
Umeelewa? When it comes to TikTok, vitu kama Twitter na Facebook, YouTube.
YouTube's,
Sasa hii tumerely, vijana wamegeuka sasa. Wengine hata wameamua hata kufanya vitu mbaya kwa social media.
Digital lifestyle, digital earning.
Mtu anaweza amua hata kudance bila nguo.
OnlyFans, inaitwa OnlyFans.
Umeshika?
Wazazi, inaitwa onlyfans.com.
Yeah. Yeah. So mahali tunaelekea.
This is a tool. This internet is a tool.
Yes. Yes. Tuko mbele in terms
Pia ni kama bangi, unaweza itumia kwa ubaya na kwa uzuri.
kwa uzuri. Umeshika? So mahali tunaelekea tu Kenya tuko na ideas. Watu wameingia kwa social media, technology imetake over.
Ndio part B ndio tulikuwa nasema kazi kati ya cryptocurrency na Wajakoya, tuanze na Wajakoya kwanza.
Umeshika?
You have a lot to share with what cryptocurrency is doing in our lives and also na vile itafanya kwa watu wengine.
Yes. Yes. I'm a crypto entrepreneur also. Yes, that's the next big boom.
Yeah, it is.
Kama sisi tumekuwa hapo.
It is. It is. We have tested kidogo. We have seen.
Yes, tumekuwa hapo for some few years, and you have changed our lives kiasi. But for today, wacha tuangalie ile kitu sahi na trend kama hii mambo ya Wajakoya. Next time tukiwa na time enough, we'll talk about cryptocurrency.
Sawa. Sasa na tukimalizia, wacha tuulize our audience swali.
Hiyo ni kitu ingine.
So guys, we simply want to know your mind. Do you think Kenya is ready to legalise marijuana? And are you guys ready for this? So sijui what your point of view is. Maybe you can comment or you can react to this so that tujue kama jambo hili ni la busara ama ni la kutuvunja vunja.
Yes, na now encourage, do your own research.
DYOR.
Yeah. Do your own research. Usikuwe kama mwanasiasa akisema huyu akisema tunapita hii, wewe unasema baba amesema ama Wilbaro amesema.
Wote.
No politics. Hii ni kitu tunaweza change our lives. Na ile tunasema mkifanya Research, toa information, peana information, talk to your friends, neighbors, brothers and sisters. Give them facts, si mambo ya kusikia, because no politics here. Hatusemi ati Wajakoya ndio tunasema atakuwa president juu ya bangi, hatusemi Ruto, hatusemi Raila. Mungu atatupa ule president tutakuwa naye, lakini kile tunawahimiza ni sikizeni huu jamaa, sikizeni Wajakoya, tegeni masikio, eh?
Mweke kwa ratili.
Mumuite, mukae chini. Kama yeye ndo atakuwa president, aimplement, asigeuke. Kama yeye ndo atapata kiti, yes, kila amepanga hiyo manifesto yake aimplement.
Anything that benefits Kenyans, we are for it.
Kama ni Ruto, ita Wajakoya mkae chini. Kama ni Raila, baba, ita Wajakoya.
Talk with Wajakoya.
Mu make sure amewaelezea kile ambacho kinaweza kutusaidia kupitia kwa hii mumea. It's very important. Tunawahimiza hivyo kabisa. So let us do research.
Yep.
You church leaders, please, tunawaambia angalieni hii kitu, do your research tafadhalini. Msifikirie watu waenda kuvuta bangi kanisa, hiyo hapana. Fikirieni, think outside the box, tufikirie vile kitu itatusaidia itutoe kwa shida. Ni hayo tu.
Sawa, wacha hii imekuwa ni parting shot yetu. Tumeshukuru kwa wale ambao wametupatia masikio na hata kama umefika up to this minute with us. Salute. Huyu ni Sakush Online na let us keep this conversation going. See you guys and take care of yourselves.
Thank you.